Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, ziko taarifa kuhusiana na kiungo Msudan wa klabu ya soka ya Simba. Hapa anamzungumzia Sharaf Eldin Shiboub kwamba amegoma kurejea katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mkataba wa kuitumikia Simba Sports Club, na ikidaiwa kwa sababu mkataba wake unamalizika mwezi ujao, basi haoni sababu ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kutumikia mkataba huo ambao umebakisha siku chache kuweza kumalizika. Lakini pia akitaja kutotimiziwa mahitaji yake na klabu ya soka ya Simba, na hii pia inatokana na kutopata nafasi katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Sven Vandenbroeck tangu pale ambapo aliweza kupata ajira katika kikosi cha Simba. Kama unafuatilia sakata la Shiboub, imekuwa na changamoto nyingi sana tangu aweze kurejea pale nchini Sudan, ambapo alienda kwa ajili ya michezo ya timu za kimataifa na baadaye aliweza kukwama mara baada ya mlipuko wa janga la virusi vya ugonjwa wa corona. Lakini baada ya hapo nyota wengine wote ambao walikuwa nje akiwemo Clatous Chama, Francis Kahata, Meddie Kagere na Luis Jose Miquissone waliweza kufanyiwa michakato ya kurejea Dar es Salaam, na mpaka hivi sasa wako ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, isipokuwa Sharaf Eldin Shiboub ambaye yeye inadaiwa pale nchini Sudan kumekuwa na lockdown na sheria ni kali sana kwa ajili ya kuweza kumchukua Sharaf na kuweza kumrejesha katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa kama inavyofahamika, mtazamo wa CEO wa Simba na bodi ya wakurugenzi ilikuwa ni wampatie Sharaf Eldin Shiboub nafasi moja ya kuonesha uwezo wake katika ile michezo ambayo ilikuwa imesalia kabla ya ligi kuweza kusimama, na pia walihitaji aweze kuonesha hicho ambacho walitaka kukionesha ili aweze kupatiwa mkataba au aweze kuruhusiwa kutafuta timu nyingine ambayo itaweza kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo hii ilikuwa nafasi adhimu sana ya Sharaf Eldin Shiboub kuweza kupata nafasi ya kuonesha kile ambacho anacho ndani ya kikosi cha Simba ili aweze kuongezewa mkataba. Hayo ilikuwa ni maelezo ya Senzo wakati akizungumza suala la kuongezwa mkataba kwa Sharaf Eldin Shiboub. Kwa hiyo ilitarajiwa michezo 8 ya ligi Sven Vandenbroeck aliweza kuombwa kama atakuwa na nafasi amweke sana Sharaf aweze kupata nafasi ili viongozi wajiridhishe kama kweli wanahitaji kumtema ama wanahitaji kumwongeza mkataba. Kwa hiyo kitu ambacho kinazungumzwa kinaonekana kutokuwa na uhalisia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya hili ambalo Senzo aliweza kulizungumza mapema kabisa kabla ya ligi haijaweza kurejea. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo anakutana nayo Sharaf, na hatufahamu kwamba ni kwa muda gani itaendelea kustick. Hem, nipe mawazo yako, unahisi ni kweli Sharaf amegoma kurejea Simba kwa madai hayo ya kutopata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.